Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Na Marekani imethibitisha kwamba ina mpango wa kuondoa maelfu ya wanajeshi wake walioko Ujerumani. Idadi hiyo itapunguzwa kwa zaidi ya robo hadi wanajeshi 25,000. Rais Trump ameitaja Ujerumani kama wadanganyifu kwa kutowekeza ipasavyo kwa minajili ya usalama wao wenyewe. Balozi wa Ujerumani Emily Harba naye amejibu Washington kwa kusema wanajeshi wa Marekani wako Ulaya kulinda maslahi ya kiusalama ya ukanda wa Atlantic na wala sio nchi yake. Zaidi ya maafisa 20 wa ngazi ya juu kutoka Umoja wa Mataifa ambao ni wa Kiafrika au wa asili ya Kiafrika wamezungumza juu ya hasira yao kufuatia mfumo wa ubaguzi na kiukatili hasa kutoka kwa polisi huko Marekani na ulimwenguni kote. Miongoni mwao wakiwa ni pamoja na mkuu wa shirika la afya duniani Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus na mkuu wa UNAIDS Winnie Byanyima. Wamesema shirika la Umoja wa Mataifa lazima lifanye zaidi kuondoa kile walichokiita doa la ubaguzi wa rangi kwa ubinadamu.
Racism and any form of
Ubaguzi wa rangi ama aina yeyote ile ya ubaguzi haifai kuvumiliwa, na ni kwa kushughulikia shida hizi mbili ndipo kwa kweli tunaweza kuleta amani na utulivu. Kwa hivyo ndio sababu tunapaza sauti zetu kwa usawa, ili wanadamu wote washughulikiwe kwa usawa.
So all human beings are treated equally.
Uingereza na Jumuiya ya Ulaya zimekubaliana kwamba wanahitaji kuongeza kasi katika mazungumzo juu ya uhusiano wao wa baadaye. Wametoa taarifa ya pamoja baada ya mkutano wa njia ya video baina ya Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson na mkuu wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen. Bi von der Leyen amethibitisha kwamba wataharakisha mazungumzo mwezi wa Julai ili kuunda hali ya kuhimitisha mpango wa baada ya Brexit mwishoni mwa mwaka.
We noted the UK's decision not to request any extension to the transition period.
Tulibaini uamuzi wa Uingereza wa kutotaka iongezwe muda zaidi wakati wa kipindi cha mpito. Kwa hivyo kipindi hiki kitaishia tarehe 31 mwezi wa Desemba mwaka 2020 kulingana na masharti ya makubaliano ya kuondoka Umoja wa Ulaya.
The transition period will therefore end on the 31st of December 2020, in line with the provisions of the withdrawal agreement.
Na idadi ya maambukizi ya virusi vya korona yaliyothibitishwa kote ulimwenguni yamepita milioni 8. Marekani inajumuisha robo ya visa vyote, lakini ugonjwa huu sasa unaenea haraka, hasa Marekani Kusini ambapo watu 80,000 wamefariki baada ya kuambukizwa ugonjwa huu wa COVID-19. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Kumbuka pia unaweza kutuma ujumbe wako kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili nami nitausoma. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, mamlaka katika mji mkuu wa China Beijing imeweka zuio la kutotoka ndani kwa baadhi ya watu kwa ajili ya kukabiliana na virusi vya korona ambavyo vimeibuka kwa mara ya pili katika mji huo. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba jiji hilo limeshuhudia visa vipya zaidi ya 100 ndani ya muda mfupi. WHO limeendelea kuonya kwamba nchi mbalimbali zinapaswa kuchukua hatua muhimu na za kujiridhisha kabla ya kuamua kuruhusu maisha ya kawaida kuendelea. Taarifa zaidi na Ambele Mwakatobe.
Kwa zaidi ya wiki 7 sasa, Beijing imerekodi visa vichache vya watu walioingia kutoka sehemu nyingine. Visa hivi vipya vinatajwa kutokea katika soko kubwa jijini hapo liitwalo Xinfadi na kupelekea majirani wa soko hilo kuamuriwa kutokutoka nje kwa muda. Mkuu wa kitengo cha magonjwa ya kuambukiza kutoka WHO, Mike Ryan, amesema Beijing ikiathirika ni sawa na kuathirika kwa China nzima kutokana na umuhimu wake.
Beijing is a large city and
Beijing ni jiji kubwa na linaloungana na sehemu nyingi, kwa hivyo lazima kuwa makini. Nafikiri unaweza kuona kiwango cha umakini kwa mamlaka nchini humo, kwa hivyo tunafuatilia hilo kwa ukaribu. Kumbuka kwamba tuna timu yetu nchini China iliyopo Beijing inayoongozwa na Dr. Galdin Galea, na pia tuna idadi kubwa ya wataalamu nchini China pamoja na wataalamu wa afya kutoka kituo cha kudhibiti magonjwa nchini China, yaani CDC, na CDC ipo nchi nzima.
and CDCs all around China.
Vyombo vya habari ndani ya China vinasema kulikuwa na uzembe katika soko hilo, huku mkurugenzi wake mkuu pamoja na maofisa wengine wakifutwa kazi na baadhi ya maofisa wa afya pia wanatajwa kupata virusi hivyo. Zuio la kutoka nje pia limewekwa kwa wakazi wote waliopo karibu na soko hilo, huku michezo ikisimamishwa hata ile ambayo haihusishi mashabiki. Virusi hivi vinaibuka tena wakati ambapo Beijing ilikuwa katika hatua za mwisho kurejea katika maisha ya kawaida. Siku ya Jumatatu, nchi za Ujerumani, Croatia, Uswizi zilifungua mipaka yao kwa nchi zingine za Umoja wa Ulaya, huku migahawa na hoteli zikifunguliwa nchini Ufaransa.
Wakati huo huo, Marekani imesimamisha matumizi ya hydrochloroquine na chloroquine ambazo kimsingi ni dawa za kutibu malaria. Mamlaka ya chakula ya dawa nchini humo FDA imesema dawa hii haifai kutibu korona, siku chache baada ya WHO kuonya kuwa matumizi ya dawa hizo katika kutibu korona yanaweza kupelekea kupatikana kwa matatizo mengine. Awali, Rais wa Marekani Donald Trump aliwahi kusifia kutumia dawa hizo kama kinga ya kuzuia kupata korona.
Ni Ambele Mwakatobe. Leo ulimwengu unaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, ambapo kauli mbiu kwa mwaka huu ni upataji wa mfumo wa haki kwa mtoto. Je, ni changamoto gani zinazoendelea kuvunja haki za mtoto wa Kiafrika na ni kwa namna gani zinaweza kushughulikiwa, hasa kwa kuwa nchi nyingi ziko katika zuio la kutotoka kutokana na janga la korona ulimwenguni? Kitu cha muhimu zaidi ni jinsi ya kuzuia ukosefu wa haki dhidi ya mtoto. Awali nilizungumza na mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Huduma kwa Mtoto nchini Kenya, Bi Joyce Ngugi, kutaka kujua kwa nini mtoto apate mazingira rafiki mahakamani zaidi, kwani hali ikoje kwa sasa?
Ni kuangalia mfumo wa kihaki ya watoto ambaye imehusika na mafikilio ama kuangalia uzuri mambo ya watoto Kiafrika.
Mtoto anapataje mazingira rafiki zaidi mahakamani, kwani hali ikoje kwa sasa?
Kwa sasa naweza sema hata kama watoto huwa wanapewa haki zao, huwa kuna mashida nyingi ambao watoto huenda kabla wapate, ama wakati mwingi hata hawapati.
Ni kesi gani hasa ambazo zinaonekana kupelekwa mahakamani ama kupeleka watu mahakamani zaidi baada ya kushindwa kutatulia katika familia ama jamii, ikiwa mtoto yeye atashindwa, lakini wapo jamaa ambao watazipeleka hizo kesi mahakamani?
Kuna kesi za watoto, tuseme kama mtoto ako na kesi ya kutishwa ama kudhulumiwa, na mtoto akidhulumiwa anaweza pata ugumu wa kufika kotini. Lakini hata kama kesi imefika kotini, kuna ile nayo shida ya muda. Kesi zingine zinachukua muda sana, mpaka huu mtoto anakaa kigoja haki yake, akili zake zinaumia, miaka yake inaendelea, masomo yake inakuwa delayed. Sasa vile
Tukitazama wakati huu ambapo nchi nyingi ziko katika changamoto ya zuio la kutotoka nje, nini kinachofanyika ili kuhakikisha watoto wanapata haki zao?
tunaongea na wazazi sana, wajaribu kukaa karibu na watoto, kuwaongelesha sana na kujua kuna kazi ile muhimu wanaweza kuwa wakifanya manyumbani, juu kama vile wamefungiwa, wengi wao ni wale wanapata mashida ya huzuni na kugojeka kwa akili. Wengine wao ni wale wanatumia wakati wao sana sana na mambo ya ushua mtandaoni, wanapata vitu kama uonevu wa saiba, kudhulumiwa hata na wale watu wanakaa nao.
Wengi husema mahakamani wanakutana na sheria nyingi ambazo haziwahakikishii watu haki, hasa watoto. Je, kuna mapendekezo gani au njia nzuri za mbadala za kusuluhisha mizozo inayohusisha watoto?
Tungependekeza makotini zote waangalie watoto kulingana na miaka yao, na waangalie ile time wanaweka makesi, ndio mtoto awe akimaliziwa kesi yake haraka na anaendelea na shughuli zake.
Ni Bibi Joyce Ngugi ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Huduma kwa Mtoto nchini Kenya akihitimisha mazungumzo nami. Serikali ya Uganda inapanga kutumia dola milioni 100 kununua redio milioni 10 na takriban televisheni 140 na kuzigawanya vijijini. Serikali inasema mpango huo wa redio na televisheni kwa vijiji ni sehemu ya hatua za kuwawezesha watoto nchini kote kuendelea na masomo yao wakati huu ambapo shule bado zimefungwa ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona kusambaa. Lakini baadhi ya wadadisi wanahoji kwamba mpango huo unasukumwa na siasa za uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mapema mwakani. Kutoka Kampala, Ali Mutasa anaarifu.
Shule kufungwa zaidi ya siku 80 zilizopita ilikuwa kazi rahisi, wakiathirika jumla ya wanafunzi 15 milioni tangu vichekechea hadi wazamili vyuo vikuu. Kuzifungua ni muhali, shauri ya kitisho bayana cha COVID-19 tandavu. Hivi sasa Uganda inahesabia visa 705 vya COVID-19 kwa mujibu wa Wizara ya Afya. Karibu 300 wamepona na bado hakuna kifo cha korona nchini Uganda. Hata hivyo, licha kunasa visa vipya kupitia upimaji, Idadi ya visa chanya inapanda kila kukicha. Shule na vyuo, Rais Yoweri Museveni alivieleza kama nyasi kavu kwa moto wa korona. Hivyo suluhu ya masomo kwa sasa ni teknolojia kupitia kisomo cha mbali, anahimiza Museveni.
Distance learning may turn out to be better
Kisomo cha mbali huenda kikawa bora zaidi, anasema Museveni, kwa sababu wasomaji wengi wanaweza kunufaika kwa walimu wachache bora zaidi ambao wanaweza kuwafikia wanafunzi wengi kupitia redio na televisheni. Kwa mujibu wa takwimu za sensa mwaka 2014 nchini Uganda kulikuwa na televisheni milioni, redio milioni 3.5 tu. Idadi ya raia sasa inazidi Waganda milioni 40 wakiishi katika vijiji karibu 70,000.
if we were to provide two television sets per village. That
Ikiwa tutaauni TV mbili kwa kila kijiji, hiyo ina maana TV 140,000 kwazo watoto wanaweza kuona na kujifunza masomo.
Then there's the issue of the radios. Radios are simpler.
Halafu kuna suala la redio. Redio ni rahisi zaidi, anasema Museveni. Unaweza kuipa kila kaya redio yake inayotolewa na serikali. Kuna zaidi ya kaya au maskani milioni 7 nchini Uganda. Baadhi ya changamoto ni umeme au betri kuendeshea vyombo hivyo. Huko nyuma, leo hii kama sehemu ya kisomo cha mbali, Wizara ya Elimu ya Uganda imezindua vifaa vya masomo kwa wanafunzi milioni 2.5, hasa kwa kidato cha sita, kama anavyoeleza Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Alex Kakooza.
For the first time, they will have very good organized notes.
Kwa mara ya kwanza wanafunzi watapata tini zilizopangwa vizuri kuwasaidia kwa masomo yao na kufikia kiwango kinachotakiwa. Wanafunzi kidato cha sita ni miongoni mwa wanafunzi milioni 2.5, ikiwa pamoja na watoto wa darasa la saba wanaomaliza shahada ya kwanza na uzamili vyuo vikuu, ambao Rais Museveni alighairi kuwaruhusu warejee masomoni mapema mwezi huu katika hotuba yake Juni mosi hadi mapema Julai.
Mashallah, shukran Ali Mutasa.